Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, naona TEAM ZARI bado inazidi kumvaa mpaka Mama Diamond mwenyewe ambaye ameleta ili swala la kwamba Mzee Abdul bwana si babake Diamond.
Mm. Yep.
Inavyoonekana ni kwamba TEAM ZARI, si unajua tena wanasemaga kwamba hawa TEAM ZARI hawa waga wana grupu lao la WhatsApp.
Yep. La WhatsApp. Mm.
Yani kama wewe ni TEAM ZARI alafu haupo kwenye hilo group, maana yake wewe ni TEAM ZARI mdogo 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 sana.
Mdogo sana. Yaani hujafikia ile level ya kuweka kwenye ile group na wewe namba yako ikatambulika.
Ikatambulika, unaona?
Yani maana yake ni sawa na Instagram na be verified kwamba wewe una blue tick. Mm.
Unatambulika.
Unatambulika kwenye group.
Unatambulika.
Mm.
Sasa kama wewe haupo kule maana yake basi wewe sio TEAM ZARI. Sasa kule kwenye group inasemekana ni kwamba wamechat, walikuwa wanajadili swala na kuonekana wamefanya makosa sana.
Mm.
Mama Diamond amefanya makosa sana
Na
kumzalilisha Mzee Abdul.
kuyafanya walioyafanya.
Kwa hiyo wangeitana kifamilia.
Mm.
Kwa hiyo ndio maana sasa unaona Diamond wamemnanga, sijui pesa, sijui zitafanya fanyaje, kitu ambacho ilikuwa si, yani ilikuwa haijawahi kutokea kwa TEAM ZARI kuonekana kumpinga Mondi, labda kipindi kile ambapo Zari hawako sawa.
Mm. Makaratasi ya kumpinga hivyo Mondi kiasi hicho. Mm. Yeah, sure.
Lakini kwa sasa hivi kumpinga manake wanaona kabisa huyu jamaa kazingua, au sio?
Kazingua sana. Mm.
Wamemvaa pia Mama Diamond pia.
Yeah, of course.
Baada ya Diamond wamemvaa pia Mama Diamond, wamempost hapa na kuja kusema kwamba kiboko yenu ni Msizwa tu. Kazi ipo. Huyu hapa akaja akasema kwamba mama asiyekuwa na nyongo amemzalilisha Mzee Abduli. Pesa zinampa Mama Dangote jeuri sana. Watu wengi wanasema wanaamini kwamba pesa ndo kila kitu ambacho kimemfanya Mama Diamond akabadilika.
Pesa. Kimefanya. Sasa hata mzee anavyosema mzee Abduli kwamba anahisi kama vile hatakufa, si ni pesa kaziacha. Kwa maana yake naye anaamini kabisa pesa ndo chanzo cha mimi kunitenganisha na huyu mtoto.
Pesa. Labda kipindi ambapo Mama Diamond alikuwa hajapata hizo pesa, labda alikuwa na ndio anasema kwamba peta pesa tujue.
Tujue tabia yako. Kwa maana yake pesa ndo
Kwa Mzee Abdul sasa amemuelewa Mama Diamond.
kwamba kwa tabia yake baada ya pesa kumbe amebadilika na kuwa hivi.
Huyu anasema kwamba malipo ni hapa hapa duniani. Alijua hilo na Diamond asikubali kupelekwa na mama yake. Inawezekana sio kweli, ni chuki tu ndo inasababisha kwamba ni chuki tu ndo inasababisha. So Diamond asikubali, akapime DNA yeye na hao baba zake.
Baba zake tena.
Yes, ndio baba zake wote wawili.
Yule kwani yupo? Si hayupo?
Aisha fariki. Sasa sijui atakipata analia sijui.
Sasa mwana 2004 tunaanza kufukua tena ndugu yangu, miaka mingi, miaka 15 iliyopita, 16, si 17, 17.
Sasa pata hakika. Au akapime tu na moja, kikataa manake ndo yule.
17 ndugu yangu, miaka Alafu nakuwa sio poa.
Lakini huyu hapa ameomba akapime DNA, lakini Baba Diamond amekataa.
Ashakataa, yaani manake labda afungwe kamba.
Amesema DNA ni mama.
Akishasema mama.
Basi.
Lakini wakati mwingine mama
So unajua wazee hawa wazee bado wana mambo yale ya kizamani.
lakini mama na sometimes
Kwamba mama ndo kauli ya mwisho.
anajua mtoto. Lakini mama sometimes za kuongea kwa hasira. No, mtoto sio wa kwako.
Ndio maana watu hapa ndo kwamba chuki tu ndio imesababisha eti.
Yeah, mtoto mama akasema no, mtoto sio wa kwako.
Labda amekumbuka ya zamani.
Mimi na kuna rafiki yangu ambaye alibebesha msichana, yule msichana mimba.
Alimbebesha msichana nini? Okay.
Yule msichana bana ishakataa, akasema kwamba yule mtoto hatompata. Mimi ananiambia hatompata, na nishaga yule mtoto anakuwa anajua kwamba babake hayupo. Umeona, kwa sababu tu ya chuki ambazo walifanyana kipindi hicho na yani anasema mtoto baba hayupo, babako alipataga ajali.
Na kuna wazazi wengine wanaua kabisa. Aisha kimbia machimboni huko akafa.
Babako alipataga ajali ya pikipiki, vitu kama vile. Kwa hiyo wazazi wengine ni chuki tu kwa alizozijengea toka mwanzo.
Okay.
Yule ukiangalia sababu ni kwamba kipindi anapewa taarifa ya mshikaji wangu, anapewa mimba kwamba ni mjamzito mimi. Yule mshikaji alipinga sana, akakataa kwa sababu tu tabia yule mdada ni kuwa ni mlukaluka hivi, unajua.
Okay.
Mwamba akawa amekataa, akazinda, baadaye wakakaa wakaongea, wakawa wamekubaliana, lakini bado mwanamke kulingana na kile kitendo cha kuwa amekataa mbele za watu wakubwa wengine wazazi, alikuwa na chuki, akasema mimi nitajifungua lakini mtoto hatompata. Kwa hiyo inaweza kuwa ni chuki tu zinasababisha mambo kama yanakuwa yanatokea kwenye jamii.
Okay. Mwingine anasema kwamba anatamani sana Msizwa aweke neno, azime hii drama. Basi tunataka tujue na Dylan, kwamba na ya Dylan mapema, mambo ya kufedhehesha sio mazuri.
Da.
Wataka wajue mambo ya Dylan mapema nini ya kufanyaje sasa?
Baba labda ajulikane mapema.
Hata kwamba asubutu kuongea huyo Msizwa, maana ataibishwa kupita maelezo. Ni bora tu akae kimya.
Yeah, sivyo wapo kwenye moto, yani kama ni dakika basi dakika 80 watu watafuta goli la ushindi, dakika za tunasema dakika za majeruhi, alafu kiongea tu bado wako moto, utajua ujue kumbe ushajulishwa, ni hatari.
Huyu hapa anasema kwamba yani huyu mama Dangote mwisho wa siku atawakana ujukuu wake wote. Anasema yani simwamini kabisa, umaarufu wa mtoto wake umemtia uchizi mpaka anakosa busara, hata kama ni kweli hakutakiwa kuongea kwenye media.
Media.
Hicho ndo watu wengi pia wanalalamika.
Yani hicho ya kabisa. Hata yule mzee mimi
Kwa nini Uncle Shamte alikuwa wapi mzee wa busara?
huwezi kaingilia hapo. Yule maza unajua kuna vitu vingine hawezi akaingilia.
Uncle Shamte hivi anatulia kabisa.
Kwa mfano kuna issue kama zile, ukiona mtu kafanya hivi, kapigiwa simu akaongea, asingeweza kumzuia na ameshayapeleka hewani. Kwa kilichofuata hapa ni kukazia sasa, kwa sababu alibua maswali. Baada ya kuongea alipigiwa simu, halo mama, unaongea na nani? Dida hapa, habari gani mama, shika. Akaelezea. Baadaye sasa alitakiwa sasa akazie sasa ilikuwa kwaje, maana umetupa tu sama, yani kwa juu juu, yani watu wanataka sasa, mbona maswali yamekuwa mengi? Ndio maana Juma Lokole pale pale aliuliza, je, Queen Darleen na Diamond ipoje hapo? Hatuelewi mama. Akaelewesha, lakini bado watu hawakuridhika, wakasema acha tumtafute tena tuje tuongee naye. Ndio akaelezea sana mambo ya Esma yamekuja mengine yamefunguka. Hatari sana. Ndio mambo ya ndoa hizi.
Umeingia sawa kwamba Msizwa kwa akatuibulia mambo mengi sana. Msizwa sio binadamu wa kawaida, mwaka anaupeleka kasi mno. Kwa hiyo yote watu wanasema chanzo ni Msizwa.
Msizwa ndo kila kitu. Ujio wa Msizwa kwenye familia ya Mama Dangote tumekuja kujua mambo mengi sana. Kwa Msizwa tumejua mambo yake, tumejua mambo ya Esma, tumejua mambo ya Malaika, tumejua mambo ya familia ikaibuka tena nyingine.
Sasa mimi ngoja nikuulize swali la kizushi. Je, Msizwa angekuwa amemuoa Queen Darleen,
Okay.
alafu Msizwa akawa sasa ndo anataka kuandika ile proposal ya milioni 200, alafu ndo mama Diamond aje aseme bwana Queen Darleen, yani kama hivi sasa alivyosema kwamba Diamond bwana sio babake mzazi yule mzee Abdul ambaye ni babake Queen Darleen. Msizwa sangaibika eti kwa sababu si ile proposal ilikuwa iende kwa Diamond, Diamond atoe kipunga.
Of course. Kwa Diamond atoe pesa. Lakini pia unajua kwa mfano kama Queen Darleen naye huwa naona kabisa anaonaga nafasi yangu kwa Diamond ipoje. Na yani mimi niombe hiyo kiasi cha pesa, nafasi yangu kwa Diamond ipoje? Je, anaweza
Alafu Queen Darleen kweli ashaga jitengatenga kama toka long time eh?
yani nafasi yani kama kwa Diamond yani kuna distance fulani hivi inaonekana. Umeona? Kwa sababu hata kwa mfano hiyo kwa maana si mwanafamilia nini, yani ile kindakindaki yani nini, ndio maana matukio mengine unaweza kumuona usimuone hivyo, yani sio ile kindakindaki tutamuona si nini vitu kama vile.
Yani sio yule mwanafamilia yani ile.
Kwa hiyo angeweza kufanya vile endapo kulingana na nafasi yake, kwa sababu kama Esma tu mwenyewe anasema mimi sijawahi kumuomba Diamond pesa za kiasi hicho, unaona?
Esma mwenyewe.
Esma mwenyewe ambaye ni dada mtu, ambaye tu dada mtu tunayemfahamu, sio kwamba pesa kiasi hicho nyingi hivyo, afu anaandika proposal ya kutaka milioni 200 nimpelekee Diamond, itakuwaje? Nikasema haya mambo ya familia hayo ndugu yangu.
Huyu hapa anasema kwamba halafu yule Yuda, mimi nafikiria zile laana za wanawake wa kaka yake zinaanza kufanya kazi. Alimwaibisha mama yake kama yeye alikuwa hamtaki Msizwa. Mama yake ndio alilazimisha aolewe na mtu mwenye pesa. Da, aibu kubwa katika familia hii. Okay, kwa pale hivyo watu wanamchukulia kama alimwaibisha mama yake.
Nani, kuna nini ya kusema kwamba kusema mama ndo alilazimisha.
Yes, alimwaibisha.
Si, maana mama anataka maisha mazuri, anataka pesa. So unajua yeye ndo anasema kwamba mama ndo akalazimisha.
Kumbe. Ni kweli. Kwa mimi kumbe hiyo sikuelewa mimi vizuri. Kumbe alimwaibisha hapo.
Alimwaibisha kabisa. Kwa hiyo mama anataka mwenye pesa.
Wanaume mwenye pesa. Ingia sawa kwamba kumbe tabia yake ilikuwa ni kutembea na wanaume za watu, kwa sababu yule sasa alisema kwamba alikuwa ni mume wa mtu. Bwana, weka comment yako hapo chini na sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.